Lakini vile vile jiwe, na hii inaonyesha mafungamano ya Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka na jamadat, mpaka na nabat. Katika huruma yake pana ambayo kwamba imekusanya kila kitu, mpaka kwa jiwe likapatikana jiwe hili ambalo kwamba kama anavyopokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake akisema Mtume, inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya inni la a'rifuhu al-an. Maneno haya anazungumza akiwa Madina, anasema mimi nalijua jiwe katika mji wa Makka lilikuwa likinitolea salamu, inni la a'rifuhu al-an, mimi nalijua mpaka sasa. Masomo ambayo kwamba tunayapata katika hadithi kama hii na kisa cha jiwe kumsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ni kwa Alhabib sallallahu alaihi wasallama hakulisahau jiwe ambalo kwamba lilikuwa likimtolea salamu miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kif mimi na wewe tunaohudhuria katika majlisi haya tunapomswalia na kumsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kweli atatusahau? Na jina linapelekwa kila wakati, na yeye ndiye aliyotufundisha kuwa kutoa salamu ni sunna na kurudisha ni wajibu. Haiwezekani tuwe tutamsalimia alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awe harudishi salamu kama hiyo. Swala la kuwa tunaisikia ama tunayasikia majibu yake na raddi yake ama hatusikii ni kadhia nyingine tofauti, kwa sababu si kila sikio linaweza kusikia. Wataiyaha udhunun wa'iya, Mola subhanahu wa ta'ala tuambia, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Si kila mmoja anaweza kusikia, hasa inapokuwa masikio yetu ni yale tunayotumia katika kusikiliza fitna na usengenyaji na maneno machafu na maneno yasiyomridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna siku tunaweza kusikia majibu ya salamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lakini kujibu anajibu. Katika hadithi nzito Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laula tamarrughu qulubikum wa tazayudukum fil hadithi lasami'tum ma asma', lau sikugeuka geuka nyoyo zenu.